Ndugu zangu wasanii, karibuni sana. Nitoe shukrani zangu za dhati kuitika wito wetu na leo hii kufika hapa. Huu tulosimama hapa mbele ndio uongozi wenu. Mimi naitwa Director Chris Super Viral Genius. Kwa hiyo karibuni sana. Pale kuna madam na boss. Wale ndio mabosi wetu ambao wao wanaolifanya jambo likaenda na sisi wote kukusanyika hapo. Nadhani watajitambulisha wenyewe. Karibuni sana mabosi. Tunaanza bosi wa kiume pale.
Wasanii wa kwa jina mimi naitwa Tony, ni producer.
Wa wi
Nawakaribisha sana.
Wasanii
wa wi.
wa kwa majina mimi naitwa Madam Mideko, tunapenda sana lakini kwa viongozi nitakuwa na wenzenu ambaye ni wa kwanza na anaitwa nani na nani Samir. Samir yeye ni PM hapa kambini. Samir niko kuona.
Wasanii karibuni sana. Mimi ndo PM wenu Samir, kwa hiyo tutakuwa pamoja.
Makofi kwake jamani. Mwingine story writer. Yeye anaandika script, anaandika story yule pale.
Kwa majina naitwa Sanlik, mimi ni story writer. Kwa hiyo tutakuwepo pamoja kipindi chote. Asanteni.
Ni huu ni uongozi wetu ambao tulioutambulisha na tutakuwa nao hapa. Kwa hiyo ni jambo ambalo nataka niwasisitizie wasanii, kila mmoja aliyofika hapa anajua wajibu wake, amekuja kufanya nini na anataka nini. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho ninachokihitaji, tuwe na nidhamu. Nidhamu ndio kila kitu, nidhamu ndio inamfanya mtu atoke kisanaa. Pia ukionyesha nidhamu mbovu, kwangu mimi director siwezi kukupa sini. Pia ukionyesha nidhamu mbovu kwa maproducer wanaweza kufanyaje? Kufukuza. Kwa hiyo naombeni sana mzingatie haya tuliyozungumza. Tunawapenda sana, lakini viongozi pale wana vitu vya kusema na wao ili mambo mengine yaendelee.
Na jamani, mimi hebu nirudishe kwanza Keta, akimaliza kuongea mimi nitamalizia.
Actually mimi sina mambo mengi ya kuongea, ila tu ni kwamba nisisitize wasanii nidhamu. Sanaa ni nidhamu, tuwe na nidhamu kwa sisi wenyewe kwanza, alafu pia tunapotoka nje jamii inatutazama sisi. Kwa hiyo inabidi tuwe na nidhamu kubwa sana nje, kwa sababu jamii inatutazama sisi. Nadhani ni kazi yetu sana swala la nidhamu. Yangu ni hayo.
Kama alivyoongea producer mwenzangu, mimi sina maneno mengi sana, nasisitiza tu upendo, heshima, kusaidiana. Anapoteza mwenzako muite pembeni, mwambie, sio mdhalilishe, msemani, tumekuja kufanya kazi, karibuni sana.
Asante.
Jamani, ndugu zangu, nadhani hii ndio kambi yetu kama mlivyoiona. Sasa kuanzia mida hii tunaweza tukainua vilago vyetu tukaingiza ndani au pale, na kazi tutaanza kesho rasmi. Kameramani ataingia usiku.
Ndo nishafika kambini tena hapa. Sitaki shida ndogo ndogo.
Mimi nadhani wasanii tumewaona wameshafika wote, na sidhani kama kuna muda wa kupoteza tena. Kinachotakiwa tu ni kwamba nizitenge cast kama zinavyohitajika kugawa husika, ili kesho tuanze kushuti.
Ni kweli bosi unachokisema, ila kwa kuwa wasanii wote tumewaona, ni bora tukachagua cast hapa hapa, kwa sababu wasanii wote tumewaona tayari.
Kwa hilo mimi naomba nichangie.
Kwenye huu uhusika wa hii movie yetu mpya, mimi nilikuwa napendekeza angecheza Angel kwa sababu nahisi atafiti vizuri.
Kwa mimi ninavyoona, kutokana na story ilivyo, mimi nikipendekeza Aisha ndo awe main. Kwa sababu story nilivyoiandika inamhitaji mdada mzuri. Alafu na nilivyomwangalia Aisha nimeona ina match. Kwa hiyo Aisha akicheza main itakuwa poa sana.
Samahani madam, kuna mgeni yupo njiani anakuja na kashakaribia kituoni.
Sawa.
Basi mimi sina shaka kwa vile ndo mwandishi wa story na wewe ndo umependekeza, na maana kwamba umemuona. Kwa hiyo mimi sina shaka katika hilo. Director, naomba fuatilie kuhusu mgeni anayekuja. Sawa, tutaongea na pia. Sawa, ngoja tupite nyumbani.
Chago 26.
Vishi mdogo wangu. Unajua mimi naamini wewe mtu mzima, sio mtoto, sawa? Alafu wewe ni mzoefu hapa kambini kuliko wenzako wote waliokukuta. Sasa mimi kuna jambo nataka unisaidie. Mimi kuna binti nimemuelewa, yule nani, Nuru. Sasa nataka unifanyie mpango pale, alafu umwambie kabisa mimi ndo boss. Kwa hiyo katika hii tamthilia ambayo tunacheza atakuwa main character. Alafu wewe sasa wewe utakuwa mdogo wake main character. Kwa hiyo nyinyi mtakuwa mnaongozana hivi. Sawa? Ila hakikisha tu dada yako asijue. Kwa sababu akijua ile ni noma.
Sawa bosi, wala hata usijali, yaani hilo limeisha. Tena mimi nitakuwa mdogo wake na mimi. Ah, hilo yani hilo limeisha. Na lazima akubali.
Nakuamini.
Aisha, vipi kuhusu ombi langu? Na unajua fika mimi ndio mtu ambaye naweza kukufanya wewe ukatoka kisanaa, na hapa nahakikisha kila movie wewe utacheza main character, kwa sababu mimi director ndo nimeangalia wasanii wote, na mimi nakuona wewe kwa mbali, nakuona kwa mbali kila story, nahakikisha nakuweka wewe na naweza kukutoa kisanaa.
Director, lakini mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kufanya kazi na wala sio kwa ajili ya mapenzi. Samahani, utanisamehe kwa hilo.
Wewe hata hii tunaizungumzia sisi ni kazi ujue. Sasa hiyo kazi unaizungumzia wewe ukacheza kasini kamoja, atakujua nani? Lakini ukiwa na mimi director ambaye najua nikikupanga kwenye movie yangu unakaa vizuri, yani wewe jinsi ulivyo, yani nikakuzumu katika mabinti waliokuwepo hapa, mama mzazi hakuna anokupata. Yani wewe ni mrembo, ni mrembo, yani nikikupiga pap kwenye umeni yule kule. Sasa nakuomba unikubalie ili ukiwa jirani na mimi niweze kukutoa kisanaa. Si unanielewa Aisha? Yaani nakuachia ili swali ili uweze kutumia D mbili na ukalijaza vizuri swali lako. Si unanielewa Aisha? Yaani mimi nakuahidi ukikubali kuwa na mimi super director, mimi ndo super director, genius. Ukisikia genius, super director, na uwezo wa kumuona mtu kwa jicho lingine, na nikimpa kasini, amekuwa viral. Sasa mimi naondoka. Unajua tena mazingira haya, wasione naongea na wewe afu ningekupa simu nyingi wakadoubt. Naondoka.
Nuru shoga yangu, bahati imeangukia mlangoni kwako. Hivi una habari? Yaani katika hapa kote Bostoni kakupenda wewe. Yaani Bostoni kakuzimikia, anakupenda yani akikuona, asipokuona, yeye mapigo ya moyo tu pa pa hupo.
Maana hata siku naongea naye, yani anashindwa kwanza, anashindwa niambiaje, anajingatangata mwanaume, wewe uogopi? Umeelewa? Alafu kwanza ukiachana na yote hapa kambini hapa kakupenda wewe. Maana wanawake wengine wakimwona tu muda wote anajitingisha tingisha. Yaani mwanaume kadata kwako. He, mtoto Pacome, mtoto mwenye blichi zake. Kwa nini asidate? Kwa hiyo kaa kwa akili. Picha naanza wewe ndio meni, wewe uogopi.
Vishi, usiniponze. Bosi si mme wa Madam Lizi, na Madam Lizi akijua nitapoteza kazi, maana wote ni mabosi zangu.
He, wewe wa wapi? Yaani na huo usilei queen wako wote washindwa kujiongeza. Mtoto wa kike changamkia fursa. Wewe wapi wewe? Yaani Bostoni angopo ana huyo mwanamke wake, asingekuja kukufuata wewe. Kakuelewa mtoto wa kike, kadata kwako, yani akikuona asipokuona, yani moyo wake tu muda wote masaa 24 anakuwaza wewe. Hivi wewe mbona unashindwa kujiongeza? Alafu sasa hapo ukimkubali unakuwa meni. Alafu katika huo meni ukimkubali wewe, na mimi nina cha kwangu, na kipato changu, na hadi yangu, kuna vitu nimeahidiwa. Sasa wewe unataka au unaona wivu mpaka na viadi vyangu vidogo vidogo hivi, unajua hii nayo ni kazi. Wewe vipi, mbona kaa shamba shamba? Sasa mimi nikitoka nikija kurudi mara ya pili nataka jibu. Hupo tena liwe zuri, usiniangushe. Uzuri wako sijui kawa bure.
Du, basi sawa Vishi, nipe muda kidogo nitakupa jibu.
Haya sawa, mimi naondoka, ndo mkubali Pacome wewe.
Haya.
Nini? Nini? Yaani unanivuta vuta ndo kwanza najiandaa mimi sasa hivi hapa. Unajua muda sina tunaingia location. Niambie.
Kwa hiyo utachagua wewe location au umbea?
Mama umbea kwanza.
Aya, unakaba baba, maana ubuyu wangu ni wa moto. Yaani sasa hivi umetoka jikoni, unakaba kabla sijakupa uanze kumung'unya.
Kwa hiyo unataka kuniambia Vishi ushanisahau? Hmm? Ni mangapi mama? Mimi umeniambia na hujawahi kuyasikia popote.
Ah, sawa, tuache nayo. Hivi una habari kwamba Bostoni ameniagiza kwa Nuru? Nikamwambiaje? Nuru Bostoni mzako kashazimikia na wewe tena yote 9 10, kasema hivi hakimkubali tu anakuwa meni. Na mimi hapa tena cha umbea mza kwenda kutongozea watu na kuwa mdogo wake na meni hupo. Kwa hiyo mzako sasa hivi matawi ya juu.
Wacha. Eh? Yaani huu ubuyu sasa. Huu ni ubuyu Pro Max. Huu ubuyu nimeukubali. Ila sasa mama, kwa sisi ambao hatuna mitaji hapa kambi, tutacheza sini za kupita. Tutapita fu. Unaambiwa temba, temba pita hapo unapeleka kikombe cha maji.
Wewe nakwambia hela hamna, lakini ubuyu unanilipa kama hapa nishakuwa mdogo wake na meni.
Eh? Sema sasa. Kwenye kabakoni nalo sawa. Ila kama ukinisahau mjumbe, sio yangu tena.
26.